Mheshimiwa Spika, naomba nichukue fursa hii kukushukuru tena kwa kunipa nafasi ya kufanya majumuisho ya mjadala wa mswada huu wa marekebisho ya sheria mbalimbali namba 2 wa mwaka 2021, yani the Written Laws Miscellaneous Amendments number 2 Act 2021. Mheshimiwa Spika, tumepata nafasi ya kupokea maoni mengi mbalimbali na ambayo yamesaidia sana katika kuboresha huu mswada ambao uko mbele yetu, na maoni mengi yametoka kwa uchangiaji wa mdomo, lakini pia yako maoni ambayo tumeyapata kwa maandishi, na kwa sababu sheria ni kitu ambacho kinaishi kila wakati, maoni hayo tunayachukua na tutayatumia kwa kuendelea kuboresha. Lakini basi nikienda kwa michango binafsi ya waheshimiwa wabunge, ambapo ningependa kusema mawili matatu, kianzia na Mheshimiwa Edward Kisau ambaye amezungumzia juu ya mabadiliko ya sheria ya mawakili na kwamba ni fursa kwa hawa mawakili. Nilitaka kusema tu kwamba hili limetokana na usikivu wa serikali, kwa sababu hilo lilikuwa ni ombi la mawakili wenyewe kuwawezesha kuweza kufika hata kwenye mahakama za mwanzo. Na kuhusu swala la vyeti vyao kubadilishwa ili kusudi ionekane kwamba wanaweza kufika mpaka mahakama ya mwanzo, hilo litafanyiwa kazi. Mheshimiwa Spika, tulipata pia maoni kutoka kwa Mheshimiwa Salome Makamba ambaye naye ametoa maoni mbalimbali, lakini nitagusia zaidi hili la sheria ya vizazi na vifo ambapo amependekeza vitolewe vyeti vya kifo kulingana na idadi ya wake waliokuwepo. Nilipenda tu kumwelewesha Mheshimiwa Makamba kwamba unapozungumzia juu ya ndoa kuna uwezekano wa kuwa na ndoa mbili au tatu au nne kulingana na imani, na hizo zote ni ndoa na kila moja inaweza kupewa cheti cha ndoa. Lakini unapozungumzia kifo, kama ni yule mwanaume aliyefariki, yule mume wa hao, kifo ni kimoja, huwezi ukatoa vyeti vinne kwa kifo kimoja. Lakini maoni yake na mapendekezo yake yametiliwa maanani. Pengine unaweza kufanyika tu utaratibu wa kiutendaji wa namna ya kulifanyia kazi hilo. Lakini pia alizungumza juu ya online registration ya makampuni. Nilipenda tu kumuondoa wasiwasi kwamba utaratibu huu hauondoi au hauondoi kule kutambulika kwa ile manual registration. Kwa hiyo si kwamba utakapofanyika usajili kwa online basi utaondoa kutambulika kule kwa manual registration, lakini ni hatua tu ya kuendana na nyakati na teknolojia. Mheshimiwa Hadija Shaban ametoa mapendekezo mengi katika michango wake na ninaona kwamba karibu yote yameshafanyiwa kazi tayari na serikali kwenye jedwali la marekebisho. Mheshimiwa Abdullah Ali ameweka tu msisitizo na kujenga hoja zaidi kwenye maoni yaliyotolewa na kamati, lakini kwa ujumla maoni yake kama ilivyokuwa maoni ya kamati yameshafanyiwa kazi. Mheshimiwa Dr. Pindi Chana ametoa pendekezo kwamba neno ethics katika lile jina la ile kamati ya mkoa libaki, kwa sababu kwenye schedule of amendments tuliliondoa hilo neno ethics kufuatia ushauri wa kamati ya Bunge ya Katiba na Sheria. Na akasema pia kwamba neno hilo hilo sasa liongezwe kwenye ile kamati ya kitaifa, kwa hiyo iitwe Advocates Ethics Committee. Sasa Mheshimiwa Spika, serikali ilikubali ushauri wa kamati wa kuliondoa neno hili ethics kwa sababu mbili, lakini kubwa kabisa ni kwamba neno hilo hilo ethics linatumika kwenye kamati iliyoko chini ya Chama cha Mawakili wa Tanganyika. Kuna Advocates Ethics Committee ambayo hii yenyewe iko chini ya Chama cha Mawakili wa Tanganyika. Kwa hiyo ikaonekana kwamba ukiliweka na huku tunaweza kuleta mkanganyiko. Lakini sababu ya pili ni kwamba kamati hii haishughulikii mambo ya maadili peke yake. Kuna mambo mengi zaidi ambayo inayashughulikia. Kwa hiyo pengine ikaonekana kwamba tuchukue ushauri wa kamati tuliondoe neno ethics. Lakini maoni mengine ya Mheshimiwa Pindi Chana yamekwisha fanyiwa kazi tayari. Mheshimiwa Kunambi ametoa ushauri mbalimbali kuhusu mabaraza ya ardhi. Nimshukuru sana Mheshimiwa Lukuvi, Waziri wa Ardhi, ametoa ufafanuzi wa ziada katika maeneo hayo. Lakini mapendekezo yake pia mengine tutatilia maanani katika fursa zijazo za mabadiliko ya sheria. Mheshimiwa Asha Juma naye amezungumzia kuhusu hiyo sheria ya vizazi na vifo na swala la utoaji wa cheti cha kifo, lakini amesisitiza umuhimu wa kutunza vizuri kumbukumbu ili kusudi pasiwe na changamoto inapokuja swala la kuchukua hicho cheti cha kifo. Basi hili ni la kiutendaji zaidi, Mheshimiwa Spika, na serikali imelichukua. Mheshimiwa Agnesta ametoa ushauri juu ya mchakato wa kutunga sheria na akapenda sana kwamba mapendekezo, na nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Katiba na Sheria amelieleza vizuri kwamba yanayokuja ni mapendekezo lakini angetamani sana kwamba hayo mapendekezo yangekuja so perfect kiasi kwamba kamati isiwe na kazi yoyote. Nadhani hii si sahihi sana Mheshimiwa Spika, kwa sababu huu ni mchakato na ni utaratibu wa kawaida wa utungaji sheria uliopo katika nchi za Jumuiya ya Madola. Kunaletwa mapendekezo na mapendekezo hayo yanasimamia msimamo fulani. Sasa siku zote huwa kuna misimamo tofauti, pengine serikali inaweza kuwa na msimamo wake, lakini na wawakilishi wa wananchi wanaweza kuwa na mtazamo wao. Na katika hiyo hatuwezi kusema msimamo upi au mtazamo upi ni sahihi kuliko mwingine. Cha muhimu ni kwamba kunakuwa na mashauriano ili mwisho wa siku tunakuwa na msimamo unaotokana na mashauriano na makubaliano ya pande mbili. Ndio jambo la msingi hapa. Na huwezi ukasema kwamba mtazamo au msimamo fulani huu ni sahihi au si sahihi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo nadhani kama tulivyosema, serikali itakuwa inatoa mapendekezo siku zote, na ndiyo maana tunakuwa na kamati hii. Kamati hii inatarajiwa kuchunguza na kuyapima hayo mapendekezo, halafu tunafanya mashauriano kwa misingi ya hoja, na basi upande wa serikali utakapoona kwamba kweli katika jambo hili lililoletwa kuna changamoto kadha wa kadha, basi katika usikivu wake inaweza ikapokea mapendekezo ya kamati. Na kama ulivyosema Mheshimiwa Spika kwamba kukubali mapendekezo haya ya kamati siyo dalili ya udhaifu, in fact ni dalili ya strength. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Joseph Tadayo naye ametoa mapendekezo na maoni kadhaa. Ameizungumzia sheria ya makampuni na kwamba inagusa sekta binafsi na anakaribisha sana marekebisho yaliyopendekezwa, marekebisho mbalimbali. Niseme tu pia kwamba hii imetokana, mapendekezo yametokana pia na kilio kutoka sekta binafsi kwamba kuna mambo kadhaa yanayohitaji kufanyiwa Kufanyiwa marekebisho na mapendekezo mbalimbali aliyoyazungumzia yamekwisha fanyiwa kazi na serikali. Basi Mheshimiwa Spika, naomba nirudie tena kuwashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa michango yao mizuri walioitoa, na tumepokea maoni mbalimbali yaliyotolewa ambayo tunafahamu yana lengo tu sio la kuboresha mswada lakini pia hata masharti mengine ya sheria kwa ujumla. Na basi maoni haya yanayotolewa ni ushahidi kwamba swala la marekebisho ya sheria ni swala endelevu na kila wakati ni lazima tuwe tunazirejea sheria zetu na kuona zinafanyaje kazi. Ndio maana kila mara serikali inakuja na mapendekezo ya maboresho ya sheria. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, ninaomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Hoja imetolewa na imeungwa mkono. Tunashukuru sana. Sasa katibu,
Kamati ya Bunge zima.
kamati ya Bunge zima, tukae. Mheshimiwa Bunge, tunaendelea lakini kwa utaratibu wa kwamba tunaposoma kifungu mimi nitahoji kukubali ama kutokukubali kuhusu kifungu hicho. Nitatoa nafasi kwa wale tu walioleta schedule of amendment kwa kifungu hicho. Kwa yule mwingine ambaye anajisikia tu kwenye kifungu fulani uweke maneno ufanye hivyo, nafasi hiyo haipo. Na tukumbushane waheshimiwa wabunge, basi tuwe tunaangalia schedule of amendments, au unaiandika kutoka mapema, unaisubmit ofisini kwa katibu kwa wakati, na utapata nafasi ya kusimamia kifungu chako. Bila schedule of amendment hatuwezi tu kusimama hapa, itakuwa hatuendi kwa utaratibu wa kikanuni. Naomba sana kwa sheria zote za kuanzia kesho basi tufanye hivyo, na ndivyo kanuni yetu inavyotaka. Katika hatua ya sheria hatubangaizi, tunakwenda kwa uhakika wa jambo lenyewe unalolipendekeza ukiwa umeliandika, ili serikali nayo iweze kuconsider mapema, na ndio maana kuleta schedule of amendment mapema ili waweze kushauriana pia na sisi wabunge tuweze kuliona mapema, tuweze kwenda kwa pamoja. Katibu, sasa twende.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mswada wa sheria wa marekebisho ya sheria mbalimbali namba 2 wa mwaka 2021. Mheshimiwa Mwenyekiti, kurasa wa 5 kifungu namba 1,
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Ndio.
kifungu namba 2,
Kifungu hicho kinaafikiwa.
kifungu namba 3,
Kifungu hicho kinaafikiwa.
kifungu namba 4,
Kifungu hicho kinaafikiwa.
kifungu namba 5,
Kifungu hicho kinaafikiwa.
kifungu namba 6,
Kifungu hicho kinaafikiwa.
kifungu namba 7 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu hicho na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu namba 8 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu namba 8 na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu namba 9,
Kifungu namba 9 kinaafikiwa.
kifungu namba 10 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu namba 10 na marekebisho yake kinaafikiwa.
Kifungu namba 11,
Kifungu namba 11 kinaafikiwa.
kifungu namba 12,
Kifungu namba 12 kinaafikiwa.
kifungu namba 13 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu namba 13 na marekebisho yake kinaafikiwa.
Kifungu namba 14,
Kifungu namba 14 kinaafikiwa.
kifungu namba 15,
Kifungu namba 15 kinaafikiwa.
kifungu namba 16,
Kifungu namba 16 kinaafikiwa.
kifungu namba 17,
Kifungu namba 17 kinaafikiwa.
kifungu namba 18 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu namba 18 na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu namba 19,
Kifungu namba 19 kinaafikiwa.
kifungu namba 20,
Kifungu namba 20 kinaafikiwa.
kifungu namba 21,
Kifungu namba 21 kinaafikiwa.
Kifungu namba 22,
Kifungu namba 22 kinaafikiwa.
kifungu namba 23,
Kifungu namba 23 kinaafikiwa.
kifungu namba 24,
Kifungu namba 24 kinaafikiwa.
kifungu namba 25 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu namba 25 na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu namba 26,
Kifungu namba 26 kinaafikiwa.
kifungu namba 27,
Kifungu namba 27 kinaafikiwa.
kifungu namba 28,
Kifungu namba 28 kinaafikiwa.
kifungu namba 29,
Kifungu namba 29 kinaafikiwa.
kifungu namba 30 kina marekebisho ya Mheshimiwa Salome Makamba.
Sasa hapa nakuruhusu Mheshimiwa Salome kwa sababu kuna amendment umeileta.